Get ready.
Mziki wako. Connect. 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 Show yako. Show bab kubwa.
Number one.
Number one. Number one. Ni Connect. Unasikiza Connect.
Sijui kile leo nini inaendelea. Leo tuko Hollywood. Tuko Hollywood maneno.
Chezea mtoni.
Stori zote mbili.
Kenya bahati mbaya.
Alafu unajua pia tulikuwa na presence. So naona kama Mungu anasema tunaenda. Unajua pia tunaishi karibu na airport.
Njia zinafunguka.
I know. Jamani, mimi nasikia kuenda. Angalia, Chipukeezy na trend sasa hivi. Enyewe hii dunia dunia rangi rangile.
Kisa na maana.
Tuanze ya Lupita ama tuanze ya Chipukeezy? Ya Chipukeezy inachekesha, acha tuanze na hiyo. So, apparently, we all know Chipukeezy went to the States, akameet Kevin Hart.
Yeah.
So that alipopost hiyo picha everybody was proud, akaweza kumpatia kongole kwa hata kurepost hiyo picha na vitu kama hivyo. So amekuja akafanyiwa interview. Alifanyiwa interview akaeleza vile alikutaka, akaulizwa, "So how did you meet Kevin Hart?" Na akaeleza akasema, "Mimi Kevin Hart nilikuwa na perform place fulani hivi, kisha kulikuwa na mama pale." Unajua zile vitu wewe unaga kwa movie, ati he was performing somewhere and then after perform a white woman came akamuuliza, "Hey, you are really a good performer. Jina yako ni nani?" Unajua vitu kwa movie ama unaimba vizuri kwa stage, alafu sasa yeye akasema hivi ati I'm a Chipukeezy, a stand-up comedian from Kenya, and I'm going so akamwambia I want you to, huyo mwanamke akamwambia, "I want you to meet Kevin Hart, mimi namjua." Hey, White woman.
White woman.
So, sasa lakini you will need to fly out there where Kevin Hart yuko. So nanio Chipukeezy anasema kwamba yeye akamiss kubook flight yake, akaenda kwa airport akiwa amechelewa. Alipofika kwa airport ati wakamuuliza, "Wewe ni nani?" Wakamuuliza, "Wewe ni nani?" Akarepeat ile story. "My name is Chipukeezy, I'm a Kenyan comedian and I'm going to meet Kevin Hart. I really need to meet him." Kwa sababu ndege ilikuwa imeisha. So ati mtu akatolewa kwa ndege, Chipukeezy akapandishwa, akapewa space kwa ndege.
Hey.
Haya, so ati aka Mambo yeye yako anajiintroduce tu alafu anasema jina yake, alafu ndege kabisa unaimagine umeenda hapo hivi JKIA alafu na mwanzo unafikaje huko?
Sasa ziko kwa hivyo. Watu mtu anakupisha. Tuendelee na story.
Unajua pale kwa kucheck in is another different. Okay, anyway. Aya, ati alafu hiyo ilikuwa ni interview. So aliposhuka alikuwa sijui ana pesa ya taxi. Akarudia ile ile story kwa mtu wa taxi. Sasa unajua ukishuka kwa airport vile kuna kwa hapo kwa watu wa taxi.
Yeah.
Asema, "My name is Chipukeezy, I'm a stand-up comedian from Kenya and I'm here to meet." Ati mwenye akaambiwa na taxi.
Akaambiwa nenda.
Elias mwanzo aje kuja mfuata hapa taxi yule driver ananibeba. Kwa hivyo pia unajifanya tunaimagine huyo. Elias anamwambia, "Basi ingia."
Mimi mwendee. Fanya connect kwa maisha.
I know, right?
Mwambie aenda. Sawa.
Njoo ingia. Twende kabisa, unakwenda wapi? Machakos. Unapelekwa. Apparently hizo ati ni lies. Kulingana na msichana mmoja, msichana, there's like this girl mimi namuonaga huko kwa social media, especially kwenye page nyingine inaitwa Glam.
Ukweli umetokea wapi sasa?
Hiyo ni ya madem, mambo ya makeup nini nini. So dem huko hapo. She's an upcoming actress in the States, anaitwa Wawira. So apparently huyo msichana ati alimsaidia Chipukeezy kukutana na Kevin Hart. So
Nasemekana yeye ndio alimpatia makao kwa muda wote alikuwa pale.
licha ya hayo alikuwa kwa Njoro. Sasa lakini wakati niko LA nafikiri. Wakati niko LA kwa sababu Njoro lives in another place. So msichana anaitwa Christine Wawira. Amekuja kwenye Facebook akalipua history nzima. Akasema haamini kwamba Chipukeezy anaweza kudanganya kwa sababu anasema Chipukeezy got in touch with him through Manjoro. Si Manjoro tunamjua kwa hapa kwa Churchill.
Yep.
So akamsaidia akampata aka meet, because this girl meets these people awa ma ana yani anajua mambo, she lives in LA. So ndo alimsaidia sana. Sema jamani, nashangaa Chipukeezy anasema si ati mimi nataka nitaje nikuwe famous, but jamani siseme tu hata ukweli. Maana kusema kweli, lakini hata huyo mtu alikuwa na host anamhost hiyo interview pia. Ya kuona kama kuna shida hapo kwenye interview. Yaani kila mahali unasema mimi naitwa Mwende, unaenda mpaka kwa ndege, unaenda hapo hivyo Jumbo Jet ama unaenda KQ.
Mimi naitwa Mwende, mimi nafanya Connect Radio Maisha.
Lakini wewe Chipukeezy mwenyewe anasemaje?
Hajashika simu kulingana na mitandao iliyo.
Kulingana na huyu msichana jinsi alivyosema, anasema alimuonyesha Chipukeezy akamwambia, wewe kwenye script yangu wewe ndio nakutumia kama white girl, white woman,
Oh, Sasa this girl says, sasa alipoona hii interview amemuuliza Chipukeezy, vipi? Ai, mbona unadanganya? Anasema sikudanganya, wewe ndio ulikuwa ule white girl, white lady.
white woman.
Akamwambia, but that's a lot of crap. Anasema kwamba I hate lies, give me credit. I'm a Kenyan woman who is struggling in the Hollywood chasing a dream. Anasema kitu gani akaongezea, akasema Chipukeezy anasema I had to protect my brand. Sasa brand yako na mimi kunitaja, kwani ubaya uko wapi? Kusema tu ule ukweli. Maanake pia kulikuwa na hapo na kuna deni fulani pia hapo ya 10K nimeiona. Umeona hiyo 10K issue eh? Okay, kwa ufupi that's what's up. Tuende kwa Lupita. Lupita is a bit sad. Kwa hivyo ilikuwa vizuri tuanze na Chipukeezy. So Chipukeezy ana trend kwa sababu hata amedanganya. Hebu jaribu, wewe jaribu ukienda kupanda taxi leo useme wewe ni nani. Oh my God, ama hata basi pale kama unasafiri unaenda Mombasa, Modern Coast.
Tuende kwa Lupita.
Gosh.